Watu 10 matajiri zaidi duniani mwaka 2024. Mabilionea walio katika kilele cha orodha ya Forbes mwezi Disemba mwaka 2023 ulikuwa mzuri sana kwao kulingana na hisa zao. Kufikia Januari 1 mwaka 2024, 7 kati ya watu 10 matajiri zaidi duniani ni matajiri kuliko walivyokuwa mwezi uliopita. Utajiri wao kwa pamoja ulipanda kwa dola bilioni 30 wakati wa Disemba. Huu ni mruko mdogo zaidi kuliko ongezeko la dola bilioni 115 wakati wa Novemba mwaka 2023. Mmoja wa waliopata faida kubwa zaidi ni Mark Zuckerberg. Huyu aliruka hadi nafasi ya 5 kutoka nambari 7 tajiri zaidi duniani hadi Disemba 1, na sasa anashikilia nafasi ya kwanza kuliko Bill Gates ambaye kwa miaka mingi alikuwa mtu tajiri zaidi duniani. Forbes imekuwa ikiwafuatilia mabilionea duniani tangu mwaka 1987. Kwa pamoja watu 10 tajiri zaidi duniani kulingana na Forbes wana thamani ya dola trilioni 1.47. Hii ni kufikia muda wa saa 6 usiku mnamo Januari 1 kutoka dola trilioni 1.44 mwezi mmoja uliopita. Wafaidika wakubwa wawili katika mwezi uliopita kwa hali ya dola walikuwa mwanzilishi wa Facebook Mark Zuckerberg na mkurugenzi mtendaji wa LVMH Bernard Arnault. Kila mmoja ni dola bilioni 9.4 ikilinganishwa na Disemba 1 kutokana na ongezeko la bei ya hisa za kampuni zao. Elon Musk bado ndiye mtu tajiri zaidi duniani mwenye thamani ya dola bilioni 251. Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya kutengeneza magari ya umeme Tesla, Musk pia anamiliki hisa katika kampuni ya kibinafsi ya roketi ya SpaceX na kampuni ya mitandao ya kijamii X iliyokuwa ikijulikana kama Twitter. Kwa sehemu kubwa ya nusu ya kwanza ya mwaka 2023, mkuu wa bidhaa za luxury wa Ufaransa Bernard Arnault alikuwa mtu tajiri zaidi duniani kulingana na Forbes, lakini hilo lilibadilika Juni 8 mwaka 2023 Elon Musk alipomshinda Arnault na kuwa nambari 1 duniani tena. Kufikia Januari 1 mwaka 2024, Arnault bado anashika nafasi ya pili tajiri zaidi yenye thamani ya wastani wa dola bilioni 200.7. Arnault, mkurugenzi mtendaji na mwenyekiti wa LVMH, amejenga kampuni hiyo kuwa kubwa yenye chapa zaidi ya 70 kutoka kwa Louis Vuitton na Christian Dior hadi Tiffany & Co na Sephora. Tajiri wa programu Larry Ellison wa Oracle ndiye aliyeshindwa zaidi kati ya 10 bora. Bahati yake ilishuka kwa dola bilioni 11.2 wakati wa Disemba, huku hisa ya Oracle ikishuka kwa asilimia 10. Ellison bado anashika nafasi ya 4 yenye thamani ya dola bilioni 135.3. Hawa ndio watu 10 matajiri zaidi duniani kufikia tarehe 1 Januari mwaka 2024 majira ya saa 12 asubuhi kwa saa za Mashariki kulingana na Forbes. Nafasi ya 10 inashikiliwa na Steve Ballmer. Huyu ni raia wa Marekani. Thamani yake ya utajiri ni dola bilioni 112.2. Steve Ballmer alikuwa mwanafunzi mwenzake wa Bill Gates katika chuo kikuu cha Harvard. Pia alikuwa mkurugenzi na mtendaji wa Microsoft mnamo mwaka 2000 hadi mwaka 2014. Kando na hayo, alifanya uwekezaji katika nyanja mbalimbali zikiwemo NBA na vilabu vya mpira wa vikapu vya Los Angeles Clippers. Nafasi ya 9 inashikiliwa na Sergey Brin. Huyu ni raia wa Marekani. Thamani ya utajiri wake ni dola bilioni 112.4. Sergey Brin alianzisha kampuni maarufu ya injini ya utafutaji ya Google na Larry Page. Mnamo Disemba mwaka 2019 alijiuzulu kama rais wa Alphabet, kampuni mama ya Google, lakini bado ni mwanahisa aliyedhibiti na mjumbe wa bodi. Nafasi ya 8 inashikiliwa na Larry Page. Huyu ni raia wa Marekani. Thamani ya utajiri wake ni dola bilioni 117.2. Larry Page alianzisha Google mwaka wa 1998 na alihudumu kama mkurugenzi mtendaji kutoka mwaka 2011 hadi mwaka 2015. Kwa sasa yeye ni mwanachama wa bodi ya wakurugenzi ya Alphabet, kampuni mama ya Google. Nafasi ya 7 inashikiliwa na Warren Buffett. Huyu ni raia wa Marekani. Thamani yake ya utajiri ni dola bilioni 118.6. Warren Buffett ni miongoni mwa wawekezaji wakubwa katika historia.
Anaendesha Berkshire Hathaway, shirika la uwekezaji na kwingineko tofauti linalojumuisha makampuni mengi ikiwa ni pamoja na mtoa huduma ya bima Geico na mtengenezaji wa betri Duracell. Nafasi ya sita inashikiliwa na Bill Gates. Huyu ni raia wa Marekani. Thamani ya utajiri wake ni dola bilioni 119.6. Bill Gates, mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji wa zamani wa Microsoft, amekuwa miongoni mwa watu tajiri zaidi duniani kwa miaka 25, kuanzia mwaka 1995 hadi mwaka 2017, isipokuwa kwa kifupi mwaka 2008 na mwaka 2010 hadi mwaka 2013. Pia ana uwekezaji mwingi katika makampuni mbalimbali. Nafasi ya tano katika matajiri zaidi duniani mwaka 2024 inashikiliwa na Mark Zuckerberg. Huyu ni raia wa Marekani. Thamani ya utajiri wake ni dola bilioni 125.3. Mwanzilishi wa Facebook Mark Zuckerberg amekuwa mtu wa tano tajiri zaidi duniani akiwapita Bill Gates na Warren Buffett. Alianza jukwaa la mitandao ya kijamii mwaka wa 2004 akiwa na umri wa miaka 19. Pia anamiliki Instagram, WhatsApp na Threads chini ya Meta Platforms. Nafasi ya nne inashikiliwa na Larry Ellison. Huyu ni raia wa Marekani. Thamani ya utajiri wake ni dola bilioni 135.3. Larry Ellison ndiye mfanyabiashara tajiri nyuma ya kampuni ya programu ya Oracle. Alihudumu kama afisa mkuu wa teknolojia CTO wa Oracle na kisha akajitosa katika uwekezaji ikiwa ni pamoja na hisa kubwa katika Tesla ambako alihudumu kama bodi ya wakurugenzi kutoka mwaka 2018 hadi mwaka 2022. Nafasi ya tatu inashikiliwa na Jeff Bezos. Huyu ni raia wa Marekani. Thamani ya utajiri wake ni dola bilioni 168.4. Jeff Bezos ni mjasiriamali wa kimataifa ambaye aliwahi kuwa mkurugenzi mtendaji wa kampuni kubwa zaidi ya biashara mtandaoni Amazon. Alijiuzulu kutoka wadhifa wake mnamo mwaka 2021. Nafasi ya pili inashikiliwa na Bernard Arnault and Family. Huyu ni raia wa Ufaransa. Thamani ya utajiri wake ni dola bilioni 200.7. Bernard Arnault ambaye ni mkurugenzi mtendaji na mwenyekiti wa kampuni kubwa zaidi ya bidhaa duniani, Moet Hennessy and Louis Vuitton, LVMH. LVMH inamiliki takriban bidhaa 70 maarufu za mitindo na vipodozi zikiwemo Louis Vuitton, Christian Dior, Moet and Chandon na Sephora. Mnamo Januari mwaka 2021, LVMH ilinunua kampuni ya vito ya Tiffany and Co kwa dola za Marekani bilioni 15.8. Nafasi ya kwanza katika orodha ya watu matajiri zaidi duniani mwaka 2024 inashikiliwa na Elon Musk. Tumpongeze kwa makofi tafadhali. Huyu ni raia wa Marekani. Thamani ya utajiri wake ni dola bilioni 251.3. Huyu ndiye mtu tajiri zaidi duniani mnamo Januari mwaka 2024. Elon Musk yeye ndiye mkurugenzi mtendaji wa Tesla, mtengenezaji anayeongoza kwa magari ya umeme ulimwenguni. Pia ana hisa katika kampuni ya uchunguzi ya anga za juu SpaceX na kampuni ya mitandao ya kijamii X, zamani Twitter. Haya ni machache katika yale yaliyo mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kutazama SukaTV.